Madai kuwa waziri mkuu alikuwa anakwaza shughuli za tume ya IEBC hasa baada ya tangazo lao la uchaguzi.
Mr. Prime Minister, one more question. When, for example, the IEBC says there is
Hapo kesho mahakama ya rufaa inapangiwa kutoa uamuzi kuhusiana na iwapo itabatilisha uamuzi wa mahakama kuu Januari 13 uliotoa mielekeo miwili ya lini Wakenya wataandaa uchaguzi mkuu. Munira Muhammad, KTN Leo.
Wadau katika sekta ya elimu wamepinga vikali pendekezo la kuandaa uchaguzi mkuu mwaka ujao kwa kudai kuwa mchakato huo utaathiri pakubwa utaratibu wa masomo. Chama cha walimu nchini KNUT na wasimamizi wa muungano wa KUPPET wameshtumu vikali tume ya IEBC kwa kudai kuwa tume hiyo haikuzingatia mazingira ya kuandaa uchaguzi wala kushauriana na wahusika kabla ya kutoa uamuzi huo. Kwa upande wake, waziri wa elimu Profesa Sam Ongeri amesema kuwa uchaguzi huo hautoathiri kwa vyovyote vile shughuli za masomo.
Kutokana na idadi kubwa ya walimu humu nchini, kura na mchango wao nyakati za uchaguzi huwa ni wenye kuthaminiwa sana, hivi kwamba kutokuwepo kwa mchango wao katika uchaguzi mkuu ujao kutawacha pengo kubwa kwa wanasiasa. Lakini kwa sasa wamekata kauli na kusema kuwa katu hawatokubali uamuzi wa IEBC kuambatana na tarehe ya uchaguzi.
Sisi kama walimu na chama cha walimu tunaipinga,
Hatukubaliani na hiyo tarehe hata kidogo.
Kawaida nyakati za uchaguzi shule nyingi hutumika kama vituo vya kupigia kura na baadhi ya walimu kutumika kama wasimamizi katika chaguzi hizo, hivi kwamba wadau katika sekta ya elimu wamehisi hilo litaathiri pakubwa mchakato wa elimu, hasa muhula wa kwanza ambao huwa ni muhimu sana katika kalenda ya masomo.
na hatuoni sababu yeyote watoto kukaa miezi miwili kisha tunafungua karibu mwezi moja na nusu, na tunajua kwamba kama kutakuwa na campaigns mwezi wa Januari na Februari itaathiri hali ya masomo katika mashule katika wakati huo.
Waziri wa elimu Profesa Sam Ongeri kwa upande wake, msimamo tayari ameuchukua, hisia zake zikiwa kwamba kuandaliwa kwa uchaguzi katikati ya mhula hakutoathiri kwa vyovyote vile shughuli za masomo.
Tunatofautiana na Profesa Ongeri sababu masomo itasimama kwa miezi zaidi 2 ama 3.
Na training ya officers ya IEBC tunajua itaanza kama mwezi wa Januari, mwezi wa Februari. Sasa nani atakuwa akifundisha katika mashule?
Kwenye orodha ya wanaopinga uchaguzi kuandaliwa mwezi Machi ni swala la uchumi na bajeti, huku Wizara ya Fedha ikiwa miongoni mwa wanaopinga uamuzi wa IEBC, kigezo kikiwa kuwa iwapo uchaguzi huu utaandaliwa mwezi Machi itakuwa vigumu kwa bunge mpya kupokea na kujadili makadirio ya bajeti yanayotarajiwa kuwasilishwa bungeni kufikia tarehe 30 mwezi Aprili mwaka ujao. Ndio mkondo mpya ambao tarehe ya uchaguzi imechukua, wadau katika sekta mbalimbali wakilalama kuwa tume ya IEBC haikushauriana vilivyo kabla ya kuafikia uamuzi huo, na sasa wanataka uamuzi huo kubatilishwa na tarehe mpya kutangazwa itakayomfaa kila mmoja ili kutuliza kivumbi kilichoko. Zubeda Koome, KTN, Nairobi.
Naam, mtazamaji, basi ni swala ambalo bila shaka pia tungependa kukuelezea kiundani, maanake ukiangalia mara nyingi asilimia kubwa ya vituo vile ambavyo vya kupigia kura hususan katika wakati ambapo tunafanya uchaguzi ni shule ambazo tunazo, alafu zinafuata kumbi zile za kijamii, alafu unaposikia waziri wa elimu anasema kwamba haitoathiri, bila shaka hapo.
Ni kwenye shule. Kweli kuna jambo hapo, na ndilo swali ambalo linatufikisha kwenye swali la kauli yako kwa usiku wa leo, tukikuuliza je, ni kweli tarehe iliyopendekezwa ya uchaguzi itaathiri shughuli za masomo nchini?
Naam.
Je, unadhani kwamba tarehe iliyopendekezwa itaweza kuathiri shughuli za masomo humu nchini?
Kama kawaida mtazamaji, basi kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalifuatilizia kwa nambari 8040, yani unalituma kwa nambari 8040. Bila shaka wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo, tutakupa matokeo kamili ya kauli yako.
Na basi tukiendelea zaidi ni kwamba mwalimu mkuu wa shule moja ya msingi katika eneo la Samburu, kaunti ya Kwale, anakabiliwa na madai ya kumnajisi na kumpachika mimba msichana wa darasa la 4 katika eneo hilo. Mbali na kupachikwa mimba, msichana huyo pia anadai kwamba mwalimu huyo alimsaidia katika kuiavya mimba hiyo na kumwacha akiuguza matatizo ya tumbo baada ya kitendo hicho. Mwanahabari Esther Kahumbi na maelezo zaidi.
The girl whether the stomach was aching. Was there any stomach aches? Yeah?
Then after that, he gave her a pill. And then after akamadvise kwamba take this pill and the pains will be subside, it will subside.
Mwalimu huyu aliyedinda kuonekana akiwa baadhi ya wale waliojua kuhusu tukio hilo. Pale msichana huyu alianza kuvuja damu kwa wingi huku akilalamika kuhusu maumivu ya tumbo.
They were together when all this was happening. Wakati akipewa hiyo dawa walikuwa wote, eh? Wakati akimeza walikuwa wote, hata kule kutoka kwa posho mpaka walipokuja nyumbani. The others are younger than her, so they came inform the parent that so and so is urinating blood.
Licha ya kuwa anaweza kutembea kwa hatua chache, inawalazimu wazazi wake kugharamia safari za pikipiki kutoka nyumbani mwake hadi shuleni ili kuzuia uvujaji zaidi wa damu. Anachokililia ikiwa ni haki kwake na nafasi ya kusoma ambayo anahofia kuwa huenda akaikosa endapo ikajulikana kuwa amefanya wazi masaibu yaliyompata. Ni visa vinavyoripotiwa kwa wingi, wanafunzi wasichana wakibakwa au kulazimishwa katika uhusiano wa kimapenzi na walimu wao. Tatizo ni kwamba mkono wa sheria hauwafikii walimu wale, maisha ya wanafunzi hawa yakiharibiwa na wale wanaopaswa kuwa walinzi wao. Esther Kahumbi katika eneo la Samburu, kaunti ya Kwale.
Kutoka kaunti ya Kwale tuelekee kule Bungoma ambako wakazi maeneo hayo sasa wamekuwa wakiishi katika kero kuu kufuatia kuvamiwa kwa mji huo na maelfu ya vipepeo. Wadudu hao walioanza kuonekana kwa muda wa siku 6 zilizopita sasa wamekuwa kero pamoja na kutatiza shughuli nyingi za kibiashara hasa katika maeneo ya mikahawa na ile ya burudani.
Kwa kawaida mwenyeji yoyote yule hufurahia mgeni anapowasili kwake, lakini vipepeo hawa wamekuwa kero na bugdha kubwa kwa wakazi wa Bungoma. Pengine ni kutokana na wingi wao na kutapakaa kila mahali, hali ambayo sasa imewalazimu kuchukua hatua. Ni siku 6 sasa tangu wavamie mji huu, na uwepo wao sasa umeanza kuleta athari kubwa hasa katika sehemu za biashara.
Hii vitu imeleta shida sana kwa hoteli. Tunapika chakula, makastoma wakikuja wanaziangalia wanafikiria ni uchawi. Chakula imepikwa imemaliza karibu 1 week, watu wakuli. Imetuharibia sana. Sasa sijui ni disaster ama ni nini.
Nimekuja hata saizi nipumzike hapa, zimenizuia kukaa juu ukikaa zinakuuma.
Kinachowatia wasiwasi mkubwa wenyeji wa hapa hasa wakulima ni kuwa huenda vipepeo hawa wakataga mayai na kuzaa viwavi ambao ni hatari katika kushambulia mimea mashambani. Hii ikiwa ni mbali na madhara mengine kwa wenyeji hawa.
Nimeanza kutayarisha shamba, lakini naona wakati sitaendelea hivi, naona kama sitafika mahali senta vitu naitwa nga chihungu. Hii chihungu itafika mahali itakuza kukula chakula yetu, wakati maana ikitoa mbegu, ikitoa matawi kufika matawi kama 3 4, zitakuliwa sote.
Wakazi hao sasa wanataka hatua mwafaka kuchukuliwa ili kuwaepusha na kero hili.
I am requesting the ministry officials who are concerned to liaise with their ministry in charge so that they are given some drugs or some fumigations to come and spray.
Hata hivyo, afisa wa afya ya umma mjini Bungoma amekariri kuwa dawa ya kuangamiza wadudu hawa imeagizwa kutoka jijini Nairobi. Maitamasha, KTN Leo.
Na basi bila shaka ni swala nyeti hapo linaloathiri wenyeji wa kule Bungoma. Tunatumai kwamba mambo yataweza kushughulikiwa vilivyo. Kenya imepiga hatua kubwa sana kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu. Shirika la Afya Duniani limeorodhesha Kenya kuwa nambari 15 kutoka nambari 13 katika mwaka 2009 katika mataifa yaliyo na ugonjwa wa kifua kikuu duniani. Barani Afrika, Kenya imeorodheshwa ya 5, na katika kupunguza maambukizi zaidi, serikali imeanzisha maabara zaidi ili kukabiliana na maradhi hayo.
Kenya sasa ina takriban wagonjwa wa kifua kikuu zaidi ya 100,000 ikilinganishwa na idadi ya wagonjwa hawa mwaka 2010. Idadi hii imepungua kutokana na juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa wananchi hawapotezi maisha kutokana na ugonjwa huu. Serikali imeasisi mipango ya kuihamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kupata tiba. Waziri wa Afya ya Umma Beth Mugo alisema kuwa juhudi mbalimbali zimewekwa ili kuona kuwa visa vya maambukizi vimepungua.
My ministry has embarked on new measures to further reduce transmission of TB in the community through provision of more rapid and user-friendly tests that can provide results within a day.
Ingawa tiba ya ugonjwa huu ni bure katika hospitali za umma, idadi kubwa ya wagonjwa hawajitokezi kupata tiba, sababu kuu ikiwa ni
Stigma.
We need to fight stigma, where people think that they will be discriminated, they'll be prejudiced when they are found to have TB.
Kiwango cha maambukizi miongoni mwa watoto kinatia wasiwasi.
We still get a lot of TB cases from children. Over the years, we have reported 11% from children. This is a sad affair.
Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu 32 hufa kila siku nchini kutokana na ugonjwa huu, ilhali waweza kuzuiliwa na hata kutibika. Mary Kilobi, KTN Leo.
Na mtazamaji, kama unavyofahamu, mihula ya kitambo wakati shule zinapatiwa muda wa kuendeleza shughuli zake ilikuwa huwa kama kawaida ni wiki 39 kwa mwaka, lakini sasa hizo zimepunguzwa kwa wiki moja na kusalia wiki 38. Awali tuliangazia swala hili na hivi sasa tumpisha Isabella atuelezee kiundani zaidi taarifa hiyo.
Mihula ya kufikia Aprili na Agosti imeongezwa kwa wiki moja na huenda wanafunzi wakasherekea Pasaka wakiwa bado shuleni. Mhula unaofuata wa mwezi Disemba umepunguzwa kwa wiki mbili, hivyo basi wanafunzi watampumzika kwa miezi miwili, yani Novemba na Disemba, watakuwa nyumbani. Kalenda hii mpya pia imebadilisha tarehe ya mitihani ya darasa la 8 na kidato cha 4. Tofauti na awali ambapo wanafunzi wa kidato cha 4 walianza mtihani wa KCSE mwezi Oktoba na wa darasa la 8 kufuatia. Sasa mtihani hiyo itafanywa kwa pamoja kuanzia tarehe 5 Novemba kila mwaka. Huenda tukaona pilkapilka zaidi za matayarisho ya kusambazwa kwa mtihani kote nchini katika wakati huu. Hatua hii pia imepelekea kupigwa marufuku kwa masomo ya ziada. Tarehe hizi zimeafikiwa baada ya wadau kutaka muda mrefu zaidi katika mhula wa kwanza na wa pili, yani Aprili na Agosti, kumaliza silebasi, kuondoa masomo ya ziada yanayolemea sana wanafunzi mwezi wa Aprili na Agosti, ambapo wanakisia kukaa saa nyumbani na badala yake wazazi kuwapa masomo ya ziada, kuboresha pia mazingira ya mtihani na kuwapa wazazi muda mrefu wa kushirikiana na watoto wao. Isabella Kituri, KTN Leo.
Na basi turejelee swali la kauli yako ambalo lilifungamana na taarifa kuhusiana na tarehe ya uchaguzi, na tukakuuliza, je, unadhani ni kweli tarehe iliyopendekezwa ya uchaguzi itaathiri shughuli za masomo nchini? Je, unadhani kwamba ni kweli tarehe iliyotangazwa ya uchaguzi itaweza kuathiri masomo humu nchini?
Kushiriki ni rahisi mtazamaji, kama kawaida kwenye kauli yako unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Alafu wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo, bila shaka tutatoa kauli ambazo zimeweza kupigiwa kura.
Na barabara kabisa mtazamaji, unaendelea kutizama taarifa za KTN Leo. Usiende mbali, kwani muda usio muda nitarejea na taarifa za biashara leo, na vile vile tuna taarifa nyinginezo kutoka kaunti mbalimbali humu nchini. Tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kiwavi. Kiwavi ni mtoto wa kipepeo. Mfano katika sentensi: baada ya kutambaliwa na kiwavi alipatwa na mwasho mwili mzima.
Naam, karibu kwenye biashara leo. Huenda ukawa ni mwanzo wa makuu kwa wakulima wa majani chai iwapo wataweza kuiga mfano wa kiwanda cha chai cha Iriaini Othaya Nyeri. Kiwanda hiki kimekuwa kikitengeneza chai yake na kuisarifi na kujiuza moja kwa moja hadi kampuni moja ya Uingereza. Ni ushirikiano baina ya kampuni ya Marks and Spencer ya Uingereza na kiwanda cha chai cha Iriaini kinachotarajiwa kumuinua mkulima wa kawaida wa majani chai.
Ukuzaji wa majani chai ni mojawapo ya ngome za kiuchumi hapa Kenya, kwani ni tegemeo kubwa la kuingiza hela za kigeni. Na upanuzi wa sekta hii bila shaka utamfaidi mkulima wa kawaida wa majani chai, kama tulivyogundua katika kiwanda cha chai cha Iriaini Othaya. Baada ya uzinduzi wa uhusiano wa kibiashara baina ya kiwanda hiki cha Iriaini na kampuni kubwa ya Uingereza ya Marks and Spencer mwezi Novemba mwaka jana, Iriaini inaendelea kujihusisha na kuboresha chai yake. Kwa mara ya kwanza kiwanda cha chai hapa Kenya kinatengeneza na kuisarifu vizuri chai hiyo katika pakiti na kuiuza moja kwa moja kwa kampuni ya Uingereza Bila ya kuwepo kwa washirikishi ambao hufahamika zaidi kama middlemen.
This is different. There's that relationship between this supermarket and the producer because they're packing at the factory. So creating employment within the area, doing everything at the factory level, packing it ready for the shelf.
And it was very interesting for the people in London to see tea bags produced at source by the producer, packed by the producer.
Shirika la Africa Now limetoa msaada wa gari aina ya Land Rover kwa kampuni ya Iriaini ili kuisaidia kuboresha shughuli zake zinazojumuisha utengenezaji wa asali pia. Wakulima 6,000 wa majani chai ikiwemo familia ya Rais Mwai Kibaki hupeleka chai yao Iriaini, na mradi huu utawasaidia mno.
If we have started with the 2,000 kgs and this factory produces 3 million, that is a very small fraction, isn't it? So you can see we have the volumes. What we want is the market.
Kenya ni nchi ya tatu kubwa zaidi kwa ukuzaji wa majani chai. Ukuzaji wa chai ni kitega uchumi cha wengi hapa katika eneo la Mlima Kenya, na bila shaka uhusiano huu utamnufaisha mkulima wa kawaida ikiwa ni pamoja na kuboresha sekta ya chai kwa ujumla. Carol Nderi, KTN, katika kiwanda cha Iriaini, Othaya.
Na mfano wa kuigwa bila shaka. Hebu sasa tuende moja kwa moja hadi soko la ubadilishanaji wa fedha za kigeni na soko la hisa ili tuone jinsi biashara ilivyokuwa hii leo. Naam, karibu tena. Wengi wamekuwa na dhana kuwa kazi yoyote ile ya usanii mtu huifanya kama njia ya kujipumbaza na kupoteza muda, lakini dhana hiyo imeweza kukejeliwa na wasanii kadhaa akiwemo Boyd Oyer, msanii wa uchoraji ambaye sasa amekigeuza kipaji chake cha uchoraji na kuwa biashara hata kujipatia riziki yake ya kila siku.
Ni safari iliyoanza miaka 6 iliyopita kwa kijana huyu, msanii ambaye kipaji chake sasa kimekuwa kitega uchumi na pia tegemeo lake kuu. Boyd Oyer, wakati huo akiwa mwanafunzi wa shahada ya somo la uchumi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Mkoko ulipoanza kualika maua, alianza biashara hii ya uchoraji, wakati huo akivumbua riski kwa kuwachora wanafunzi wenzake. Huo ulikuwa mwanzo wa ngoma, kwani kufikia sasa kazi hii ndiyo inayompatia riski.
Hii kazi hii inanilipia kukaa kwangu, inanilipia chakula, unapata malipo vizuri. Juu sasa sifanyi kazi yoyote. Hii ndio kazi itasema naifanya full time.
Kama njia mojawapo ya kupata wateja zaidi, Oyer ameamua kufanya biashara hii kwa mtindo wa aina yake. Yeye huchora picha hasa za nyuso za watu kama hizi kwa kutumia chaki maalum, njia ambayo anasema kwamba huzifanya bidhaa zake kupata wateja kiurahisi.
Watu wengi ambao hununua kazi yangu ni wale mtu akitaka zawadi muhimu kwa mtu anampenda, kama bibi yake, kama bwana yake, kumpatia zawadi ya Krismasi, kumpatia zawadi ya birthday, hapo ndio unapata watu. Leo nimetoka kuuza picha ya mtu na mkewe, walikuwa wanataka picha yao ya harusi, sasa akasema niwachoree na nikaiframe na nikawatumia.
Kutokana na ushindani mkubwa wa biashara hii, msanii huyu anasema ni lazima mtu kuwa na mbinu yake mwafaka ya kunadi bidhaa zake, na ni kwa sababu hiyo akaazimia kuwajuza wateja wake kuhusu anachofanya kupitia njia ya kisasa.
Mimi natumia internet sana. Unajua nilianza nikichora picha naonesha watu kwenye tunahitaji social media kama Facebook, unaweka watu wanapenda, wanataka, wananunua, alafu nikaanza kujitangaza hapo, unaanza kubuy advertising. Sasa unanunua hapo, alafu watu wanaona picha yako, alafu inaendelea hivyo. Alafu pia niko na blog ni kama website ambayo nikichora picha naonesha hapo. Sasa kila mtu akitaka kuona picha zangu mpya anaziona hapo.
Pengine wengi wamekuwa wakijiuliza ni mbinu gani hasa ambayo wafanyabiashara na hasa wasanii kama yeye wamekuwa wakitumia kubuni bei ya bidhaa zao. Kwa hilo, Oyier amekuwa akitumia vigezo mwafaka kuambatana na kazi yake.
Bei ina depend na ukubwa wake. Picha kubwa, kama ukitaka kubwa sana, itakuwa bei ghali kuliko picha ndogo. Alafu kuna wengine wanataka wakuwa wawili ama watatu kwa picha moja, hiyo itakuwa bei ghali kuliko ukichora picha moja.
Mbali na jitihada hizo zote, anabainisha kwamba kama biashara nyingine zile, kuna wakati wa kufurahia mauzo na wasaa wa kuambulia patupu.
Imekuwa ngumu kidogo mwezi wa Disemba na Januari, kwa sababu najua Disemba watu wako na pesa lakini wanataka kutumia kwa starehe zao ama na familia ama na vitu kama hizo. Alafu hiyo pia inapeleka mpaka January, lakini ilifika February wakati ya Valentine's zenye watu wanataka picha za watu wanaopenda, so unapata kazi nzuri sana.
Kama shughuli nyingine yoyote ile, panda shuka hazikosekani. Nyanja hii ikiwa na zaina yake, kama anavyofichua Oyier.
Ni ngumu msanii kusema ati utapata pesa kila siku. Unapata pesa kazi ikikuja, na saa zingine kazi haikuji. Sasa watu wengi huogopa sana kuingia kazi ya usanii juu ya hiyo, kwa sababu kesho unaweza pata hiyo wiki inafuata upati kazi yoyote, lakini wiki ingine unapata wateja wengi hata huwezi mpaka ukatai wengine.
Naam, wenyewe husema kwamba fedha fedheha, ukizipata zitumie na ukizikosa zitafute. Ndiyo maana Boyd ameamua kutumia kipaji chake cha uchoraji ili kujiendeleza kimaisha na pia kujikimu. Maitamasha, KTN Leo, Nairobi.
Naam, karibu tena mtazamaji. Moto unaoendelea kuteketeza misitu ya Mlima Kenya na Aberdares unaendelea kusababisha hasara kubwa na kuwakosesha usingizi wadau wanaojaribu kukabiliana nao.
Naam, athari za moto huu hata hivyo pengine hazijafahamika vyema na Wakenya ambao huenda wakakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji ikiwa ni pamoja na ukosefu wa mvua. Hata hivyo, katibu mkuu katika Wizara ya Misitu Mohamed Mwachai amesema kuwa serikali imenunua vifaa vilivyogharimu takriban shilingi milioni 200 vitakavyotumika katika shughuli ya kuuzima moto huu.
Naam, mwanahabari Carol Nderi kutoka maeneo ya Mlima Kenya kule anaendelea kufuatilia taarifa hiyo.
Moto unaoendelea kuteketeza misitu katika eneo la Mlima Kenya unazidi kuibua kero kwa wadau wanaojaribu kuuzima kwa dharura ili kusitisha maafa zaidi. Msitu wa Mlima Kenya umekuwa ukichomeka kwa muda wa siku 10 sasa na kufuatwa na msitu wa Aberdare ambao umekuwa ukiteketea kwa siku 6 hivi. Lakini kando na Kenya kupoteza misitu yake ya kifahari, huenda Wakenya hawafahamu haswa athari za moto huu, kwani kulingana na watunzaji wa mazingira, cha mno ni kuwa misitu hii ya Mlima Kenya na Aberdare ni vivutio vya mvua na maji, na basi kuchomeka kwa sehemu kubwa kutasababisha uhaba wa maji.
Aberdare is an important catchment because this is the source of the waters that are going to Nairobi.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la kitalii la Mlima Kenya Simon Wachira anahofia kuwa upungufu wa viwango vya maji utaathiri utoaji wa nguvu za umeme na atakayeumia ni Mkenya wa kawaida.
I personally will not be surprised in the next few months if we hear a hike in our electricity bills, simply because our power is hydro-generated.
Vilevile kutakuwa na ongezeko la bei ya vyakula kwa kuwa ukosefu wa mvua unaandamana moja kwa moja na uhaba wa chakula.
If the rains are going to be affected because of the destroyed forest cover, and much of our food comes from the regions bordering the mountain region, then our food prices are similarly going to go up.
Sekta ya utalii inakadiria hasara kubwa, na ikikumbukwa kuwa Kenya hutegemea utalii kwa njia kubwa, basi mioto hii itasababisha maafa makubwa mwishowe.
Fire can destroy a forest forever because whenever it burns, some of the species that are within this mountain are very rare species.
Wabunge kutoka eneo hili wameshutumu serikali kwa kuzembea, kwani timu inayojaribu kuuzima moto inatumia vifaa duni na inategemea msaada kutoka nje.
Some of them going there with a G3 on their left hand, just a twig of a branch, a twig of a branch, and trying to put off the fire. What fire can you put with that kind of thing, and you are high in the mountain? I mean, they are the way to fight fires of this nature.
Sehemu kubwa ya Mlima Kenya imeweza kuzimwa japo moto umechacha eneo la Chogoria na upande wa Aberdare bado kwa teketea. Carol Nderi, KTN Leo.
Na Tume ya Haki, Usawa na Maridhiano imeendelea na vikao vyake vya hapa jijini Nairobi, na hii leo walizungumza na waliokuwa wanajeshi wanaosemekana kuwepo pale jaribio la mapinduzi lilipotokea mwaka 1982. Wanajeshi hao wanadai kudhalilishwa na kuteswa na hata baadhi yao kufungwa na hatimaye kuachiliwa bila ya hata kulipwa ridhaa.
Ni katika kikao kingine cha Tume ya Haki, Usawa na Maridhiano TJRC pale wale waliokuwa katika kikosi cha wanajeshi mnamo mwaka 1982 walipohudhuria ili kutoa ushuhuda wao wa baadhi ya madhila yaliyofanyika wakati wa jaribio la mapinduzi la mnamo tarehe mosi Agosti mwaka 1982. Ni wakati ambao takriban wanajeshi 1500 walipoteza kazi zao kwa kudaiwa kuhusika na jaribio hili la mapinduzi.
This could have been preventable.
Haya ni mambo ambayo yangeweza kuzuiliwa.
And those in authority
Wale ambao walikuwa katika nyadhifa za mamlaka
and the previously made aware of the impending coup
na ambao walikuwa wanajua kutokea ama kutokana na jaribio la mapinduzi
before it took place.
Huku wakilitaja jaribio hilo kuwa jambo lililoweza kuzuiwa, wanasema kuwa fauka ya kudhalilishwa na kuondolewa kwenye nyadhifa zao, mahakama ya wanajeshi iliwapuuza na kutupilia mbali kesi walizofikisha kotini.
So the court martial was a puppet.
Kwa hivyo nafikiri yale mahakama ya kijeshi yalikuwa ni kikaragosi tu, kama kikaragosi.
And that's why we are saying we are blaming
Na nafikiri ndio maana tunailaumu,
the lawyers in the armed forces.
tunawalaumu wale mawakili katika jeshi ama majeshi,
And because I know they are following orders.
kwa sababu mimi
Tume hiyo ya Haki, Usawa na Maridhiano ikiwa tayari imepokea mashahidi 500 waliokuwa katika kikosi cha wanajeshi, wengi wakidai kuwa wahasiriwa ambao bado wanatarajia kupokea ridhaa kutoka kwa serikali. Saida Swaleh, KTN Leo.
From 29th March to 1st of April, come see how pros from all over the world do it at the 2012 Barclays Kenya Open at the esteemed Muthaiga Golf Club. Tickets available at Karen Golf and Country Club, Kenya Golf Union, Muthaiga Golf Club from 22nd March to 28th March and at the gate from the 29th of March. Don't miss one of the most prestigious tournaments in Africa. Barclays Kenya Open 2012.
Mosquitoes can cause you and your loved ones sleepless nights, even when you're under the protection of a mosquito net.
Unlike ordinary treated mosquito nets, Olyset Classic nets are intelligently formulated with the insecticide incorporated into the fiber of the net. The release of the insecticide from the fiber of the net is controlled, allowing it to repel and kill mosquitoes for up to 5 years.
Providing you and your loved ones a peaceful night's sleep. The world's first World Health Organization fully recommended mosquito nets. Olyset Classic, available in all leading supermarkets.
Healthy living with Rinsun Sunflower Oil.
The number of people worried about cancer is growing because it is in their families or they have seen others suffer with the disease. Experts say if you eat too much of unhealthy food, you could increase your chances of getting cancer. Diet has a big influence on cancer because we are what we eat. Eating processed foods increases risk of developing cancer because of the additives in them that are harmful to the body. However, as processed foods increase the risk of cancer, eating vegetables and foods that are high in fiber will reduce the risk associated with cancer. Eating well is important to improve your health and reduce your cancer risk. Take a good hard look at what you eat each day and adopt a good healthy diet plan for yourself. Get your natural sunflower oil today with Rinsun Sunflower Oil. Rinsun Sunflower Oil, nature's healthy way.
Starting out, starting small,
Stop time
Look how you grow.
or slow it down, but we can make the most of what we have. CBA, time for more.
2,500 kilometers, 5 pickups, 1 ton. Don't miss the Nissan Challenge every day from next Monday at 8:30 p.m. right here on KTN. The Nissan Challenge. Get ready for the ride of your life.
From 29th March to 1st of April, come see how pros from all over the world do it at the 2012 Barclays Kenya Open at the esteemed Muthaiga Golf Club. Tickets available at Karen Golf and Country Club, Kenya Golf Union, Muthaiga Golf Club from 22nd March to 28th March, and at the gate from the 29th of March. Don't miss one of the most prestigious tournaments in Africa. Barclays Kenya Open 2012.
Huenda tarehe mpya ya uchaguzi unaopendekezwa kuandaliwa mwakani ukaathiri shughuli za michezo, kwani ligi mbalimbali zitakuwa zimenoa nanga kufikia wakati huo. Aidha, kalenda ya mbio za riadha nchini na ulimwenguni huenda ikapata pigo, lakini sivyo chama cha riadha nchini kinavyofikiri.
Mwanzoni mwa kila mwaka humu nchini huwa msimu wa mbio za nyika, na mwaka wa 2013 wanariadha watakuwa wakijiandaa kwenda kushiriki katika mbio za nyika za dunia baada ya mashindano hayo kukosa kuandaliwa mwaka huu. Hata hivyo, wanariadha wa Kenya huenda wakaathirika kwenye maandalizi yao, kwani ikiwa mambo yataenda kama yanavyoenda kwa sasa, Kenya itakuwa ikijiandaa kufanya uchaguzi mkuu tarehe 4 mwezi Machi, wiki mbili kabla ya mashindano hayo. Kikwazo kingine ni kuwa baadhi ya wanariadha hufanyia mazoezi yao katika maeneo ya bonde la Ufa kama vile Iten na mji wa Eldoret, na maeneo hayo bila shaka yatachacha moto na cheche za kampeni za kisiasa, kando na wanariadha wenyewe kuwa wapigaji kura.
Take it from us, we'll continue with our programs as if there was nothing happening. If it happens in December when the season is off, that will be good for us.
Shirikisho la riadha nchini AK limepata udhamini wa shilingi milioni 33 kutoka kwa benki ya National.
We are aware that your area of operation is expanding. The number of athletes are growing larger every year. International events are also increasing, and even local events, they are increasing. And for that reason, really, we will be supporting you as much as we can.
Udhamini huo utasaidia katika maandalizi ya mbio za Olimpiki na yale ya bara Afrika nchini Benin mwezi Juni, kando na yale ya chipukizi mwezi Julai nchini Uhispania. Victor Ogale, KTN Michezo.
Mtazamaji, taarifa ambayo tunaipata hivi sasa ni kwamba FIFA imeionya Kenya na sekta ya kandanda vikali kuhusiana na utovu wa usalama katika viwanja vyake, huku ikisema kwamba huenda nchi hii ikapoteza alama muhimu katika dimba la kombe la dunia mwaka 2014 iwapo shirikisho la kandanda la Kenya halitaweka mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba hakuna vifo ama visa vyovyote vya ghasia vinavyotokea katika uwanja wake wa michezo. Ni taarifa tu ambayo imechipuka hivi sasa kutoka katika makao makuu ya FIFA, na taarifa hiyo utaweza kuipata katika taarifa za baadaye. Tukisalia na vurugu na vurumai ya mashabiki, ni kwamba huenda timu ya Gor Mahia na mashabiki waliozua fujo wakapigwa faini kubwa na mashabiki wake wengine kupigwa marufuku uwanjani baada ya kuzua rabsha katika mechi ya kandanda siku ya Jumamosi dhidi ya FC Leopards. Aidha, duru zimeeleza kwamba mechi hiyo ilipaswa kufutilia mbali kulingana na sheria za FIFA. Haya na mengine labda yatafahamika peupe hapo kesho wakati ripoti kamili itakapotolewa.
Ligi kuu nchini inatarajiwa kutoa ripoti ya upelelezi wa fujo na ghasia zilizoshuhudiwa kati ya baadhi ya mashabiki wa FC Leopards na Gor Mahia, ambapo inadaiwa shabiki mmoja alipoteza maisha yake. Hata hivyo, KPL imekiri kwamba adhabu aliyokuwa anatoa ni hafifu na muda umewadia kubadili mbinu.
Lazima kama ligi na shirikisho la Football Kenya tukae chini tujadiliane, tujue ni adhabu ipi ambayo ile watu ambao watakuja toa vurugu itaweza kupatiana kwa klabu ambayo inatoa vurugu.
KPL wanahisi kwamba shirikisho la soka nchini FKF lingeandaa kikao nao kabla ya kutoa uamuzi wao, mojawapo ikiwa ni kupiga marufuku kwa ofisa wa KPL JMT Otieno ambaye ni mwenyekiti wa marefa nchini. FKF na KPL ameendelea kupata wadhamini, lakini ukuu huu ni ukianza kuonyesha dalili za kurejea viwanjani. Bila shaka suluhu ya kudumu ni lazima ipatikane, ama sivyo kitumbua kiingia mchanga.
We're trying to seek meetings with the internal security because this is something that needs special attention.
Tayari shirikisho la soka nchini FKF limetoa jukumu la kusimamia usalama wa michuano yote nchini, huku mbinu mpya kunadi tiketi ikitarajiwa kuzinduliwa na shirikisho hilo la FKF. Hassan Juma, KTN Michezo.
Klabu ya Ulinzi Stars imefuzu kwa nusu fainali ya kombe la timu 8 bora.